Umesahau ndugu Riggy G kuongezea katika wizi wa mali ya umma, ongeza East African Portland Cement. Imeuzwa hivi ati inauzwa kusema ni Watanzania wamenunua. We are even seriously investigating the recent divestiture, majority sale ya Nation Media, because ni one of the houses ambazo zilianza the late Aga Khan. Aga Khan mwanzilishi wa mambo haya was because the Nation Media was part of the struggle for the independence of this country. Therefore, independence of the media can never be compromised. Tutashughulia mambo haya, angalieni what exactly has happened, because I'm told now secretly 866 million shillings imekuwa factored in the supplementary budget by the State Department of Broadcasting ili pesa ilipwe haraka haraka. Uliza mwishowe who is the recipient ya hizi pesa, and is the media. Then we want to ask the new owner, majority owner, majority shareholder, vile amesema ata guarantee independence of the Nation Media House, because it's a very important instrument in terms of communication in this country. Ahakikishe hiyo inafanyika, la sivyo wote hawa, and Riggy G has given us an amazing thing. Na wakati alikuwa akizungumza juu ya mambo haya, kumbukeni rafiki yangu Raila ambaye amelala alikuwa amesema umbwa amine punda imechoka. Punda alilia hapa. Ingawaje it was a time maybe kuleta hiyo punda alilia kwa sababu ya hiyo taarifa ambayo ametoa Riggy G. Wakenya wamechoka.